Karibu ndugu mtazamaji katika chaneli yetu ya YouTube ya Selian Lutheran Hospital, na mimi naitwa Dr. Christopher Tesha, ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama katika hospitali yetu ya Selian. Leo tutapenda kuzungumzia swala linaloulizwa mara kwa mara na watu wanaofuatilia vipindi vyetu, na swali lenyewe linauliza kwamba je, mama akitumia njiti ambayo ni aina mojawapo ya uzazi wa mpango kwa muda mrefu kupitiliza kile kipindi alichopewa na wataalamu, je, anaweza kupata ujauzito? Napenda kujibu swali hili, lakini kwanza kabla ya hapo tunatakiwa tujue njiti ni nini. Njiti ni kitu ambacho kinawekwa kwenye mwili wa binadamu ambayo ndio specific kwa huyo mama, ambacho kinamsaidia kumkinga asipate ujauzito kwa muda fulani. Na hizi njiti zilizopo ni za aina mbili kuu. Tuna za miaka 3 na za miaka 5. Sasa hii njiti inachokifanya pale kwenye mwili, inatoa kichocheo ambacho kinauambia mwili kwamba wakati huu sio wakati bora wa kupata ujauzito, kwa sababu zile homoni zake zinakuwa zimebadilika, na kwa wakati huo anakuwa hawezi kupata ujauzito. Na sasa kwa wakati huo kunakuwa kuna muda maalum. Kwa mfano kama una kile cha miaka 3, kwa kipindi cha miaka 3 kile kipandikizi kilichowekwa au njiti kama ilivyojulikana kinakuwa kina uwezo wa kutoa homoni au dawa kiasi ambacho kinatosha kuzuia ujauzito usiweze kutengenezwa. Lakini kile kipindi cha miaka 3 kikipita, ule uwezo wa ile dawa kutoka inakuwa imepungua, na wakati huo ikiwa imepungua, uwezo wa hali ya mama kurudi kwenye hali yake ya utendaji wa kawaida unakuwa umeshaanza kurudi, kwa sababu sasa ile dawa imepungua au haitoki tena. Kwa hiyo wakati huu wa kupitiliza, hatari ya kupata ujauzito ipo, kwa sababu uwezo wa kile kinga umeshapungua tayari. Kwa hiyo kwa wakati huo unaweza ukapata ujauzito, na ndio maana inashauriwa kama umeweka ya miezi ya miaka 3, basi miaka 3 ikiisha uende kutoa uweze kuweka kingine, na hata kama ni miaka 5 vile vile, kwa sababu ukivuka pale ile nguvu ya ile dawa inakuwa imepungua. Kwa hiyo unakuwa ni kama hauna kinga. Kile kitu kitakuwa bado kipo mwilini, lakini hakitoi tena dawa. Kwa hiyo kinga ya dhidi ya kupata ujauzito inakuwa imepotea au imepungua sana. Kwa hiyo kwa kweli kuweza kuendelea kupata hiyo kinga ni lazima kurudi kukibadilisha na kuweka kingine.